Promover TV, a home of testimonies.
Mateso ya mwanadamu chanzo ni mwanadamu mwenzake. Bwana atusaidie. Hayo majini unayosema yanatesa familia, hayo mashetani, mapepo hayanaga ruhusa ya kutoka kuzimu yaje yatafune familia. Alafu nikwambie Mtanzania uelewe, kuna tofauti kubwa sana kati ya binadamu na majini. Vitabu tu vya kidini vya Korani vinasema majini na binadamu ni ndugu kwa sababu wote ni waja wa Mwenyezi Mungu. Lakini nataka nikwambie ni tofauti sana. Lile neno usilikalili hivyo ukafikiri majini na wewe ni sawa. Ni vitu hivi. Huyu jini mpaka anaitwa jini, maana yake ni mtumwa. Neno jini maana yake ni malaika mtumwa anayetumwa kazi na kufanya chini ya usimamizi wa dua. Sasa huyu jini huyu mpaka anaitwa jini, kiini chake ni malaika wa uasi. Kabla hajaitwa jini alikuwa anaitwa malaika mtakatifu. Na ni zamani, hata hii dunia tuliyomo haijawepo bado. Alikuwa malaika mtakatifu. Na baba yao Lucifer, ambao wao wanamuita Mungu sasa, yule alikuwa malaika mkuu mbinguni zamani zile. Lakini dhambi na uovu ukamwingia Lucifer, akadanganya theluthi ya malaika wa mbinguni, akaanza kuwashawishi wamkatae Mungu aliye hai ili Lucifer aabudiwe yeye badala ya Mungu. Lakini Mungu ana tabia moja, hawezi shindana na kiumbe alichokiumba mwenyewe. Hakuna. Akauvika uwezo kwa malaika Mikaeli wa vita. Mikaeli hakupiga ngumi hivi, ama utukufu wa Mungu wa kivita ukashuka kutoka kwenye kiti cha enzi cha Mungu, naye amevikwa uwezo huo na utakatifu halisi wa Mungu. Alivyoshuka tu kutoka enzini mpaka maeneo alivyo Lucifer, enzi ya Lucifer ikameguka, na wale malaika theluthi iliyomuunga mkono wakatupwa. Biblia inasema mahali pao hapakuonekana tena mbinguni, wakatupwa mpaka kuzimu, sehemu ya mwisho ya shimo ambayo inaitwa Hada ya Daniel, wakatupwa kule. Hata Lucifer aliwaza kurudi kukaa angani, lakini anga aliloishia ni anga la pili, sio mbingu za mbingu ya saba, kwa kuwa ile ni takatifu ya Mungu mtakatifu. Jamani, Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Haya majini, majina majini yamezaliwa kuzimu, hayakutoka mbinguni. Yaani neno jini limetokana na shetani, limezaliwa kuzimu, halikutokana na mbingu. Hapana. Na ndio maana nikwambie, watu wakisema ni halali wewe kuishi na majini, hairuhusiwi. Waliokoka ni maadui wa majini. Na ndio maana natangaza hapa, majini yote ni kunguni yao, viroboto si lolote, si chochote, kwa sababu kiboko yao ni Yesu Kristo aliyekufa msalabani. Jamani, haleluya. Uzuri mimi nilikuwaga na wafuga kabla sijaokoka. Ninajua hata nguvu zao. Wanakudanganya kwamba kuna majini wema, kuna majini wabaya. Unajua kutofautisha wewe? Jini mwema anatambulika kwa sababu anatii amri ya kichawi, anatii amri ya kishetani. Ukimtuma aende kutesa mtu anaenda, ukimtuma akaibe anaenda kuiba, anakuletea. Huo ndio wema wa huyo jini. Lakini huyo jini mbaya unayemsikia anaitwa Alishatwani. Yeye ni jini mtukutu, anakaa kwenye jalala, anakula uchafu, kazi yake ni kunyonga. Kazi yake Ndio huyo unayesikia alimakata, alianaziaj. Hao ni majini wanaohusika kunyonga, kupiga. Hajali cha shehe wala cha mchungaji, hajali cha padili wala cha mwananzengo. Akikufikia tu ni kukulamba. Na wengi wao wanaishi makaburini pamoja na vyooni. Unaona kuna vyoo ambavyo sio kila choo, kuna vyoo kama hivyo vya shuleni. Vile vyoo vya mashuleni unakuta kinajaa, wanafunzi wanahama, wanaenda kunya kwenye choo kingine, hiki kinaachanizwa. Hapo mwanangu, jipeleke kichwa kichwa, kama huna Mungu ni inna lillahi. Ndio maana wenzako wakienda chooni lazima kuna ishara wazifanye na kuna maneno wanatamka, audhu billahi minashaitani rajim. Ile ni dua inayowazuia majini kuwadhuru hawa watu. Sasa wewe hata jini, hata dua hujui, hata Mungu huna, maskini ya Mungu uko wenyewe mizimu mitupu. Ndio maana bila Yesu kwa kweli kuwa salama ni kazi. Hii dunia ya sasa tulipofikia tunamhitaji Mungu peke yake. Bila Mungu usalama wetu ni mdogo. Jamani, haleluya. Bwana asifiwe. Unanielewa mtu wa Mungu? Sasa jini kama jini, hata muonekano wa jini na binadamu, jini, hakuna jini mwenye mamlaka mbele ya mwanadamu. Hakuna jini mwenye usubutu wa kufanya kitu chochote mbele ya mwanadamu. Hakuna jini mwenye ujasiri wa kutawala mwanadamu. Hakuna. Sasa swali, wanatutesaje sasa? Wanapataje nafasi mpaka ya kututesa, kutuharibu maisha? Ukiona jini anakaa ndani mwako, jini anakunyonya damu, jini anaharibu uchumi wako, jini anaroga maisha yako, hajaja mwenyewe. Kuna binadamu mwenzako kamnuia huyo jini, kafanya agano naye, kamwaga damu ya binadamu mwenzake, akafanya patano na huyo jini kumwambia, na kuomba ukanisaidie kumchukua fulani umlete huku kuzimu. Kwa hiyo jini anatokaga kuzimu anakuja duniani kukutesa kwa appointment, inaitwa full appointment. Na appointment yake ili iwe successful lazima ahakikishe umekufa. Kwa hiyo unapoona umeumwa magonjwa ya kutupiwa majini, hiyo vita sio ndogo. Usifikiri vitakuachia. Agano lake ili vikuachie ni mpaka roho iachane na mwili. Na malengo yao wanakuwa wamefanya agano hivi: nyama iliwe na wachawi, damu iwe mafuta, damu changa iwe mafuta ya ndege za kichawi, lakini mifupa yako iwe chakula cha majini pamoja na kinyesi, roho yako iende kusubiri moto wa milele. Ndiyo mission ya majini hiyo. Hakuna upatano kati ya binadamu na jini, hakuna. Ni maadui tangu zamani, tangu tunaumbwa. Mission ya Mungu hakutupatanisha na mashetani, hakuna. Na ndio maana imetajwa hakuna mapatano kati ya Mungu na shetani, kati ya hekalu la Mungu na sanamu, kati ya nuru na giza. Mungu ameweka mpaka. Jamani, haleluya! Unanielewa mpendwa? Unanielewa mpendwa? Jamani, haleluya! Kwa hiyo ujue kabisa, vita dhidi ya ufalme wa shetani, vita dhidi ya majini, vita juu dhidi ya wachawi, ili iweze kushindwa kwenye maisha yako, ni lazima upokee nguvu isiyo ya kawaida inayoitwa nguvu ya Roho Mtakatifu ajaye kwa jina la Yesu, kupitia nguvu na thamani ya wokovu unayoipokea kwa Bwana. Bila kuokoka, oh, hamna, huponi. Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe. Ndio maana mwandishi wa Zaburi anaandika kwenye kitabu cha Zaburi sura ya 104 na 5, ile 105, 104 mstari wa 4 wa 5, sema mtakeni Bwana na nguvu zake, utafuteni uso wake siku zote, zikumbukeni ajabu zake, miujiza zake na matendo yake. Maana yake ni nini? Mwanadamu ili uweze kuwa salama kwenye hii dunia, lazima Mungu awemo ndani mwako, ili familia yako, watoto wako wasimilikiwe na kuzimu, lazima Bwana awemo ndani yako. Usanii usanii, eti ulevi ulevi, kunywa kidogo usilewe, unazidi kujizamisha kwenye matope ya kishetani. Bwana atusaidie. Bwana asifiwe. Ndivyo wana hawa wa Israeli walivyoteseka. Kilichowasaidia pamoja na majibu ya malaika aliyowaambia havitoki vile viadui, hawakuacha kumlilia Bwana, waliendelea kumlilia Bwana, na matokeo yake kuna kijana mmoja aliyedharaulika, kijana aliyekuwa masikini kwenye kabila nzima ya Manase. Manase ni moja kati ya kabila 12 za Israeli, na huyu kijana anajitaja alikuwa kijana duni, dhaifu, mtoto wa mwisho kwenye familia yao, ambaye hana sifa. Lakini katikati ya ule utumwa, Biblia inasema Gideoni aliweka wazo ndani ya kwamba yuko Bwana ambaye amewatoa baba zetu katika utumwa wa Misri, ametuacha kwa ajili ya dhambi zetu. Lakini wazo la Gideoni lilikuwa ni kwamba hata leo hii Bwana akitokea, utumwa umekwisha. Jamani, haleluya! Nataka ninene na wewe. Mmepita kwenye kipindi cha mateso na majuto ya maisha yenu, lakini nataka nikutangazie leo, Bwana ametokea upande wako, na hayo mateso hebu yaambie bye bye. Piga kelele, sema bye bye. Yaani nakuhakikishia my friend, hata kama ulikuwa wakufa, tangu leo unaposikia injili hii, tembea kwa imani, haufi tena. Haufi tena. Na wanaosema ufe kuanzia sasa watakufa wao wenyewe katika jina la Yesu aliye hai. Sema amen. Wazo la Gideoni, akasema naenda kuficha ngano kwenye shinikizo, maana najua yamkini hata leo Bwana akaja kutusaidia. Nami nakuombea katika jina la Yesu, Mungu akakusaidie. Najua kuna mwingine hauwezi kuambia hata ndugu zako kwa habari ya kuokoka, kwa sababu familia imefungwa na mizimu, familia imefungwa na roho za upagani. Wewe huwezi kuwaokoa, lakini Yesu alikufa msalabani kwa ajili yetu, na kwa kupigwa kwake sisi sote tumepona. Yeye ageuzaye mioyo akaitembelee familia yenu leo, akatembelee ukoo wenu leo, akaokoe ndugu zako kwa jina la Yesu aliye hai. Sema amen mpaka mbinguni wasikie. Mimi Mungu aliniokoa. Kama ni upinzani wa wokovu, mimi nilikuwa nao. Na kama kuna watu wagumu kuokoka, nafikiri mimi ndo nilikuwa mgumu. Kwa sababu kama ni dini, nimezaliwa naijua. Nimezaliwa chumbani kwenye uaskofu. Baba yangu alikuwa bishop. Baba yangu mkubwa alikuwa bishop. Babu yangu aliyemlea baba mpaka tunazaliwa tunalelewa na yeye, mpaka hivi amestafu ni askofu. Anaitwa Mgunda, Dr. Alexander Mgunda, yuko pale Kigoma mjini. Mpaka leo ni amestafu askofu. Lakini sio hivyo tu, babu yangu mzaa mama alikuwa injinia wa majengo ya makanisa ya Free Pentecost Church International na Elim Pentecoste. Mpaka alifariki, alifia hapa Dar es Salaam akiwa amemaliza kujenga kanisa.
Na kufa kwake ilikuwa ni ajali, akiwa anapiga bati kwenye kanisa akaanguka, akavunjika mbavu, ndo safari yake ikaanzia hapo ya kwenda mbinguni. Kwa hiyo kwenye familia yetu mimi ni mtoto wa jikoni kwenye dini, ni mtoto wa jikoni. Kwa hiyo kama ni dini naijua, Yesu namsikia bado niko tumboni. Yaani pambio zinapigwa, mama anaruka sifa, mimi nimo tumboni. Tena sasa story usiyoijua, mimi ni mtoto nilizaliwa kwenye familia yetu kimaajabu. Mama akiwa na mimba ya kwangu, nilikuwa tumboni, mimi nilikuwa pacha na dada yangu, pacha wangu anaitwa Angel, yuko hapo Dar es Salaam, hapo Mbagala hapo. Tukiwa mama ameenda hospitali na baba pale Kitete Tabora, madokta maspecial wanapima vipimo vikubwa, wakamwambia mama, una watoto wawili tumboni. Mama alivyoambiwa ana watoto wawili, wakamuonyesha na x-ray, mmoja huyu mmoja huyu. Dokta akamwambia baba, watoto waliomo tumboni mwa mke wako, mmoja ni wa kike, mmoja wa kiume. Baba alikataa, akafunga na kuomba, akasema, Mungu, mimi sitaki watoto wawili, nataka mtoto mmoja tu, tena wa kike. Mimi akanicancel. Lakini mimba ina miezi 8, utakataa? Na tumbo la mama lilikuwa kubwa, hata kutembea hawezi. Imekwenda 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 mpaka kujifungua. Mama walimpeleka hospitali mapema, amekaa hospitali siku zaidi ya 18, maana tulikuwa vibaya tumboni mwake. Mwisho mama akajifungua. Alipojifungua akajifungua mtoto mmoja wa kike. Madokta wakamwambia, tunasubiri mtoto wa pili. Mtoto wa pili hatoki. Wakamwambia baba saini wamfanyie mama operation ili watoe mtoto wa pili. Baba akakataa kusaini, akasema nimemwambia Mungu sitaki mtoto wa pili. Mpaka leo ni hadithi, tumeandika hadithi kwenye kitabu cha familia yetu. Mimi ni mtoto nimekutana na maajabu tumboni. Mama hakuona siku zake kwa muda wa miaka 2 tangu alipomzaa huyo dada. Na ile mimba mtoto wa pili hakuzaliwa. Tumbo likawa limerudi kusinyaa kidogo, ila akabaki na kitambi chake. Uzito ukaisha. Wakipima wanamwambia majibu hayaeleweki. Akakaa hivyo hivyo mama. Baada ya miaka 2 na miezi 3 lile tumbo likajaa tena. Wanaenda kupima hospitali, mtoto hawajakaa sawa, bendera chuma, mlingoti chuma, nikachomoka. Kwa hiyo Mungu alifanya miujiza kuzaliwa kwangu, sio utani. Nilikuwa nahadisiwa na rafiki wa baba yangu aliyekuwa dokta, aliyemsaidia mama wakati mimi nazaliwa. Kwa hiyo Mungu, kama ni kuzaliwa, nimezaliwa mimi kwenye maombi. Nasikia maombi tumboni. Nazaliwa, pambio zinaendelea. Na nikazoea wokovu wa baba na mama. Haya, mbaya zaidi, nikiwa darasa la pili nimeanza kunywa pombe inaitwa malovu. Nimeenda na hiyo pombe nikiwa darasa la 3 nikaanza kunywa vodka. Teacher. Mtihani wa taifa wa darasa la 4, mimi mwalimu alitishia kunifutia mtihani kwa sababu nilienda na kiroba darasani zedi. Wakaninyang'anya zedi, ulikuwa ugomvi mpaka wale mgambo wanaosimamia wanafunzi kidogo wakatae nisiandike mtihani. Lakini niliandika mtihani, wamenishikia.
Nilipomaliza tu mtihani ulikuwa ugomvi mpaka wakanipa, na nikaondoka na pombe yangu. Nikiwa darasa la 6 nikaanza kuvuta bangi. Lakini navuta bangi na kunywa pombe, ni mtoto wa pasta. Na kanisani naenda, wakiimba kwaya na mimi nasebuka. Kwa hiyo kama ni dini mimi naijua, na kama ni kupotea mimi nilipotelea humo humo kwenye dini. Kama kuna watu waliokuwa hawastahili kuokoka, mimi ndo nisikustahili. Maana Yesu nilipishana naye bado mtoto. Haikuishia hapo. Mungu alichonijalia, mimi nilikuwa na akili sana za darasani. Yaani tangu nursery school sijawahi kuwa mshindi wa pili. Pamoja na bangi, pamoja na pombe, nikiandika mtihani, wenzangu na wabwaga. Nimefika form 2. Hapo sasa nguvu za giza zikanishinda, maana nilikuwa tayari na akili timamu za utu uzima. Mashetani na wachawi wakanidaka. Mimi sikumalizaga form 4, walinibeba mapema kuzimu. Form 4 nimekuja kuibahatisha baada ya kuokoka. 2017 ndo nimepata cheti cha form 4 kwa kuungaunga ile na super glue QT QT. Bwana atusaidie. Mungu anatoa watu mbali. Usijione kwamba haiwezekani. Kwa Yesu inawezekana. Usijione wewe ndio umeshindikana. Haujashindikana bado, Mungu atakusaidia. Acha kukata tamaa, wokovu ni sasa. Sema amen. Baada ya hapo nimeenda huko, nimepelekwa huko kuzimu, nikapoteza hadi lugha. Yaani mimi mpaka naokoka, mtu ulikuwa ukiniambia habari za asubuhi na kuelewa umemaanisha nini, ila kukujibu siwezi. Ila ili nijibu najibu katabutu. Kunywegela. Wewe hunielewi, ila mimi najua nimekujibu. Ndio ilikuwa lugha zetu. Ukinishambulia sana, naanza kujifanya kama naongea sasa lugha ya falaki, lugha ya watemi. Indira bakasekarero bobosa karabo robo sandabila. Wewe unafikiri nanena kwa lugha, kumbe naongea lugha ya mashetani. Shetani alipofusha akili zangu, nikawa mjumbe wa ibilisi kweli kweli. Nikapata elimu ya kishetani kuliko hata ile elimu ya shule. Yaani kule nikaenda pelekwa shule nikasoma elimu ya falaki chuo cha maarifa mpaka nakuja kuokoka hivi Pastor Ezekiel. Nilikuwa na masters. Lakini elimu ya dunia form 2, form 4 ya kuungaunga na super glue. Shetani anajua wewe ni nani kesho, na ndio maana anakuzuia usiokoke. Ndio maana anakufunga kwenye ulevi. Ndio maana anakufunga kwenye dhambi. Lakini nisikilize leo, solution ya kweli iliyoniokoa mimi itakuokoa wewe. Yesu tumpo maisha yetu. Yesu tumpokee, atatusaidia. Jamani, haleluya. Mimi leo amenisaidia. Bwana asifiwe sana. Bwana asifiwe. Sura hii unayoiona leo nimebadilishwa na Mungu. Asingekuwa Mungu, sikuwa huyu Katekela. Leo hii ni kijana fulani hivi, nusu handsome, nusu kababu, nusu kazombi, lakini Mungu anabadilisha. Leo hii unaweza ukasema karibu kwangu mtumishi, na mimi nikaja ukaniambia karibu tena, ila sikuwa huyu.
Mikono yangu hii imejaa makovu humu. Nimejidunga mno hiyo mirungi unayoisikia mirungi. Kuna vitu fulani vinatokea Kenya vile vinaitwa sijui miraa, sijui vitu gani. Ukivitafuna vingine ukavifikicha ukavivuta, unasinzia umesimama hivi. Tulikuwa tunalala tumesimama, unaamka hadi umeshajinyea. Pombe nimekunywa aina zote za pombe, sijui konyagi, sijui Keivanti, sijui bia gani sijanywa mimi. Hiyo mtu mzima hivi unaita korogesheni mafuta ya ndege mwanangu. Nimepiga mno. Ikafika hatua pombe zote za Tanzania zikawa hazitusaidii. Tukanunua pombe inatokea Kinshasa, Premier. Ile pombe ukinywa unaanza kufuka moshi we mwenyewe. Na ukijifanya hivi haufinyiki, umeganda. Tukawa tunajiona ndio miamba. Lakini pombe ukinywa sana unaanza kuizoea. Nikaiona si kitu. Nikaanza kuchukua sasa hiyo konyagi, nachanganya na gongo, nachanganya na keivanti, nachukua petroli na mimina mle na ivuruga, tunaita corrugation mafuta ya ndege hivi. Ukinywa dakika 5 nyingi, yani kakikombe kadogo kale kakahawa kale, ukikanywa tu mwenyewe mate yameshatoka, ulishafyatua matofali huko nyuma, mwenyewe unasema oh yeah. Hawa kuna hawa askari hawa wanaokamata wavuta bangi. Hiyo sehemu tuliokuwa tunavutia, mimi walikuwa wameshanichoka. Yaani ilikuwa imefika hatua askari wanakuja na gari, wanakamata wenzangu wanawekwa ndani, ila mimi wananibeba, wananifikisha mlangoni kwenye mtaa wetu, wananitupa barabarani, wanaondoka. Hospitali nimelazwa mno kwa kupoteza fahamu, maana pombe niliyokuwa nainywa na bangi ilikuwa inanikataza kula. Ukitembea umevaa kaptula ka hivi, mvua inanyesha, wewe unasikia joto na una sweat. Umekonda, kakifua kamejaa, oya mwana. Mungu anatoa watu mbali. Kama kuna watu waliopishana na wokovu, mimi nilikuwa mmoja wao. Ndio maana Paulo anaandika anasema, Kristo Yesu alikuja kuokoa wenye dhambi waliopotea, ambao wa kwanza wao ni mimi. Na ni ukweli, ninamsifu Yesu leo aliyeniokoa akanibadilisha. Nataka nikwambie, familia yenu itabadilika kupitia wewe. Na wewe uliyeokoka usiache kuomba. Usiwakatie tamaa walio dhambini. Mungu anabadilisha. Mimi baba yangu, mama yangu mzazi Bilois Katekela yuko pale Kigoma mpaka sasa hivi. Najua ananisikia maana ni mfuatiliaji mzuri wa chaneli zetu hizi. Alifunga na kuomba zaidi ya mara 5. Anaomba Mungu nife, kwa sababu nimekuwa shetani kwenye familia. Baba yangu amewahi kufunga siku 8 kavu bila kula wala kunywa. Hitaji ni hili: Mungu, sikumzalia shetani, nilikuzalia wewe. Kwa kuwa shetani amechukua, naomba ukitoe hiki kiumbe kwenye macho yangu, kife. Wazazi mnaelewa, mpaka mzazi unafika hatua kuomba mtoto afe, imekuwa pasua kichwa. Lakini shetani wa jana leo ni mchungaji. Huwa nakaaga na mama yangu, namtania mama yangu, rafiki yangu sana, namwambia oya mama, unakumbuka ile maombi uliomba nife? Ningekufa sasa. Anacheka anasema, hila we mwanangu, kwa kweli zama zile zilikuwa zama za ujinga, Mungu alijifanya hazijui. Nikasema sio za ujinga, ujumbe ulimfikia Mungu, ila Mungu tu hajibu kama tunavyotaka, anajibu kama tunavyostahili. Alikustahirisha wokovu wa mwanao, leo nimeokoka. Jamani, Bwana asifiwe. Mkutano, haleluya. Wangapi wananielewa? Sema amen.
Kwa hiyo kama ni kupinga kuzimu huko sasa ambako ndo nilipelekwa na mashetani, niliapishwa viapo vyote vya kuupinga ubinadamu, vya kuikana familia. Niliapishwa hadi kiapo cha kuikana ndoa, kwamba maisha yangu yote sitakuja kuitwa baba mtu. Na kizazi shetani akachukua, nikafanywa hanisi kwa ajili ya kuzimu, ili maisha yote yaishiwe kuzimu. Kunde 40 45 na uwezo wa kutoka Tanzania na kwenda Australia. Kwa hiyo nilikuwa na nguvu kwenye mikono yangu hii, nilikuwa nikilamba, kuna maneno nikitamka, simu 5,000 zinaungua kwa sekunde hii. Nilikuwa na uwezo. Kuna wengine mpaka leo huwa mnakumbuka miaka ya 2012 kushuka huko, zilikuwa zinapiga simu namba mpya 111 333 5555. Ukipokea tu unazimia. Zingine 0000 1111 999. Ukipokea tu unazima. Sisi ndo tulikuwa tunapiga. Ile ni Alfa ni Kamoria. Bwana amenitoa mbali. Nikaapa kiapo cha kuukana ubinadamu. Nikaapa kiapo cha kuikufuru Taurat. Shetani nikamwita ndiye baba. Nikawa na mimi nainua mikono hivi nasema baba Lucifer. Nikawa nimekalili ahadi ya shetani kwamba siku nikifa nitapewa wanawake 70 wenye makalio ya futi 40 40. Nitapewa na mito iliyojaa pombe ambayo nitakuwa na kunywa na kufurahi na hao wanawake. Na tukawa tunaambiwa tuongeze ashiki kumzalia shetani, kutesa binadamu. Kama ni uharibifu, nilikuwa mimi sifai. Kama ni kuliudhi kanisa, nililiudhi kanisa. Kama ni kuwa adui wa Mungu, nilikuwa adui wa Mungu. Hakuna binadamu aliyenipenda. Hakuna. Lakini maombi ya watakatifu, maombi ya familia ya baba yangu, maombi ya mama na baba yalikuwa yanakumbuka jina langu. Wakinitaja kwa Mungu, siku moja isiyodhaniwa na mtu, tayari uchifu wa kiringe ukafa, roho ya ulevi ikafa, roho ya uchawi ikafa, roho ya kuzimu ikafa, Roho Mtakatifu akaingia. Leo nimeokoka, bendera chuma, mlingoti chuma. Nataka nikwambie, huyo mume wako anayeelewa pombe ataokoka. Huyo mtoto wako mtukutu ataokoka. Hao waganga wa kienyeji kwenye ukoo wataokoka. Na mimi nakuapia katika jina la Yesu, amini neno hili na wewe uokoke. Bwana aishivyo, hatakufa mtu kwenu kabla ya siku zake alizopanga Mungu. Mungu akiwa upande wetu, hakuna atakayekuwa juu yetu. Mimi nilivyookoka, tangu niokoke, mafanikio ya wokovu. Mama yangu alikuwa ana kansa ya damu, alikuwa na ugonjwa wa presha, alikuwa na ugonjwa wa sukari. Hospitali zote mama amekuwa amefika, hadi Muhimbili hizi alikuwa akifika wanamjua, umerudi, pitiliza, maana ni mteja. KCMC yenyewe hata walimwandikia barua arudi asubiri tarehe ya kufa. Lakini faida ya Yesu kuniokoa mtoto wa Mungu, mama ile kansa ya damu kwa maombi Mungu aliifuta.
Ile presha Mungu akafuta. Ile sukari Mungu akafuta. Yale magonjwa yote yakaisha. Mdogo wangu mimi wa pili, wa tatu kunifata alikuwa mgonjwa walie yale matatizo gani, unaanguka chini yanatoka mapovu, unaanza unapiga kichwa chini ku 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 ku, wanahitaji sijui ye hilo li nani likifafa hilo. Alikuwa na kifafa mdogo wangu, lakini Yesu aliponiokoa nikaungana na baba yangu tukaomba. Yule dada sasa hivi ni mwalimu, ni mwalimu, kifafa hakipo, ni karembo ka Yesu. Mdogo wangu mwingine alikuwa na matatizo ya sikoseli, damu inatoka puani, nyingine inaisha. Nilivyookoka tukaomba, sasa hivi ni producer yuko kule Kahama, hata dalili ya sikoseli hana tena. Mwakani atakuwa anaoa bwana, muje mle wali. Sikoseli, magonjwa, ubovu wa kutoka toka damu kwisha. Mwingine alikuwa anaumwa kifua kikuu, ni kukohoa konkoro kocho poko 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 poko. Tulivyomwita Yesu, ile kohoa kohoa kwisha. Kaka yangu akaoa mke. Mke kila akizaa mtoto anakufa, mtoto anakufa, mtoto anakufa, mtoto anakufa. Wachawi wakamtamkia, wakamwambia wewe mpaka unakufa hautaona kichwa cha mtoto, hautaitwa baba mtu. Nikamwambia kaka, tulia kwa Yesu, kaa vizuri na Mungu. Kaka akaokoka. Sasa hivi ni mchungaji pale Kahama, kanisa la TAG Girigari. Alivyookoka tu kaka yangu, sasa hivi ana watoto hawa watatu tayari. Baba yangu alikuwa anaumwa magonjwa, mara henia, mara nini, mara nini, mara kuzimia. Tulipokemea kwisha, mpaka amefariki mwaka juzi kwa kuitwa na Mungu. Yaani anatuita watoto wake, anatuambia wanangu, naona gari ya malaika wamekuja kunichukua, mwenzenu nimeshinda, mkishinda na ninyi tutaonana. Mlindeni mama yenu, msaidieni kama mlivyonisaidia mimi. Hakikisheni mnavuka wanangu, tumetoka mbali, tufike pamoja. Akatuaga, akatuachia wosia, akatuombea maombi ya Roho Mtakatifu, akatukabidhi na Biblia zake. Yeye akakata roho, tukamzika kwa heshima. Najua siku moja nitamuona mbinguni babangu. Historia nyumbani ikabadilika. Umasikini ulikuwa umasikini mpaka moto kibiriti cha 50 tulikuwa hatuna. Tulikuwa yani hizi zama za 2000 na karne ya 21 tulikuwa bado tunanunua koleo, tunaenda kwa jirani kuopoa moto, na watoto wa Uswahilini Kigoma mjini. Shetani ametunyima hadi kibiriti. Sasa ikiwa kibiriti hakipo, hiyo mboga yenyewe ipo, huo ugali je? Yaani ilikuwa baba inafika hatua anavaa suruali babangu aliyozawadiwa na mwanamke. Mwanamke mwenyewe bonge la mama lirefu, alafu linene, alafu limevaa tracksuit sasa. Unaona mfano yani hivi. Alafu yeye baba, unaona mi hapa nimenenepa mno. Zamani zile nilikuwa yani kama vile sijui msumari gani. Huyo mama akampa baba zawadi ya hiyo tracksuit na kishati chake. Baba akivaa hicho kishati utafikiri sare ya Blaza K. Akiinua hivi mkono, shati tu inafika humu. Sasa ile suruali ile haina hata kamba ya mkanda. Kuna miti kule polini inaitwa mitundu. Ile kamba yake ameshaichuna. Ndo anakuja anakamatisha hapa luksi, anakamatisha na hapa. Anaamua kufanya kama wanawake wanavyokenyera kanga. Anaileta. Ikifika huku anaikunjia huku. Inakuja anafunga hapa. Alafu analikunja vu vu, ukimcheki kiuno.
Hata viatu hana, ana ndara mbili, moja nyekundu nyingine ya njano. Alafu zote za kulia tupu zinaangalia hivi. Akija kanisani akisema haleluya, watu wote ni kucheka. Tunafikiri ni upako, kumbe wanamcheka babangu. Suruali ilivyokaa haiko mchoro V, imekaa mchoro Y. Na wakawa wanamuita baba mchungaji Y, tukafikiri wanamuita mchungaji Yared Katekela. Kumbe sio Y ya Yared, ni Y ya suruali imechora. Tulikuwa maskini, lakini Yesu alipoingia kwenye maisha yetu, leo hii tunabadilisha nguo tunazotaka. Leo hii hatuli tunachopata, tunakula tunachotaka. Sio kubadilisha nguo, tunabadilisha mpaka magari. Tulikuwa nyumba inatuuliza ni waue ni wasamehe. Sasa hivi hatuna nyumba, tuna manyumba. Nataka nikwambie, asikutishe mtu. Jioni ya leo, wote waliomwamini Yesu aliwapa uzima, na huo uzima ni nuru inayong'aa gizani, wala giza halikuiweza. Maamuzi ya Gideon ya kwamba Bwana atatokea, na kweli Bwana akatokea. Akamwambia, Bwana yuko na wewe, e shujaa. Nitakutuma kwa uwezo ulionao ukawaokoe watu wangu dhidi ya mikono ya Wamidiani. Gideoni aliyekataliwa, Gideoni aliyekuwa maskini, Gideoni aliyedharauliwa, Mungu alimtumia akaokoa ndugu zake. Nataka niseme na mtu hapa, hata wewe inawezekana. Hauoni matokeo kwenye maisha ni kwa sababu uko peke yako. Ila jioni ya leo amua maamuzi sahihi, mpe Yesu maisha, hautajuta. Mimi mpaka leo nasemaga nilichelewa. Kuna mwingine anasema, oh, hamna faida yoyote kwa Yesu, bora tuache. Kuna kaneno ka Kisukuma nimekapata Usukumani, kanasemaga hivi, urunenge kunua Yesu mnaruka kujuga ruha. Yaani ukitoka kwa Yesu wewe unaenda kuhangaika, hakuna faida utapata. Nataka niseme na wewe, liwezekanalo leo lisingoje kesho. Neema iliyomuokoa mwenzako iko tayari kukuokoa. Jamani, haleluya. Unapenda niendelee? Simama juu, simama juu niendelee. Naendelea maombi sasa. Nataka niombe na wewe. Naomba unisogelee. Yes, Mungu yule aliyetetea Israeli. Gideoni alipotambua akaficha ngano, huku imani yake inamtuma Mungu atamsaidia. Malaika wa Bwana alimjia, akaketi kwenye ule mwaloni uliokuwa katika Ofra, akamwambia, Bwana yuko pamoja na wewe, e shujaa. Gideoni anajiona maskini, lakini Mungu anamuona shujaa. Kwa nini? Watu wanakuona maskini kwa vile uko mwenyewe, lakini Mungu akiwepo pamoja na wewe anafunika kava, anarudisha heshima, anarudisha baraka na thamani iliyopotea. Ni kweli hauna pesa, ni kweli hauna thamani, ni kweli hauna Mungu, hauna vitu, lakini Mungu yuko upande wako sasa. Chukua maamuzi hayo, chukua hatua sasa, ukampe Yesu maisha yako. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani haubadiliki, tangu zamani haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki. Wewe ni Mungu haubadiliki, tangu zamani Haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki. Wewe ni Mungu, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Wewe ni Mungu Baba, haubadiliki. Wewe ni Mungu Baba, haubadiliki tangu zamani. Ame, haubadiliki tangu zamani, haubadiliki. Funika macho yako. Baba, katika jina la Yesu Mwokozi, ninakushukuru kwa sababu ya neno hili ulilolituma. Wewe uliliona taifa lile la Israeli jinsi lilivyokuwa katika ule utumwa chini ya Wamidiani waliowatumikisha kwa kazi zao, wakanyang'anywa mali zao na wakafanywa mateka na watumwa kwa mali za kwao. Lakini wewe Bwana uliposikia machozi yao, ukamchagua kijana Gideon na ukamwambia, enenda kwa uwezo ulionao ukawaokoe Israeli na mkono wa Midiani. Gideoni hakuwa na uwezo wa kipekee, ila alikuwa na imani katika Kristo. Unaiona imani ya mama huyu hapa, unaiona imani ya baba huyu, unaiona imani ya kijana huyu, unaiona imani ya binti huyu, na unayajua masikitiko ambayo shetani ameisikitisha familia yao. Unaijua huzuni ambayo shetani amehuzunisha familia yao. Wa kuiokoa familia hii ni wewe Bwana, ni wewe Bwana, na ndiye uliyesema yeye ajaye kwako hautamtupa. Nimekuona kwangu Mungu. Ndugu zangu walinikatia tamaa wakijua haiwezekani kuokoka, lakini wewe Bwana haukai shauri la wanadamu. Wewe ukaniokoa kwa nguvu zako. Hautashindwa kuiponya familia hiyo kama ulivyoiponya familia yangu. Hautashindwa kuokoa ukoo huo kama ulivyookoa ukoo wangu. Wewe ni Mungu wa watu wote, na hata sisi ni watu wako. Na jioni ya leo ninalitaja jina lako kwa watu hawa. Wakati uliokubalika na saa ya wokovu ni sasa. Ninalituma jina la Yesu likatende jambo kubwa katika maisha ya watu hawa kwa jina la Yesu aliye hai. Hebu tamka maneno haya kwa ushindi. Sema, e Bwana Yesu, kuanzia sasa ninakumilikisha maisha yangu, ninakumilikisha ukoo wangu. Baba zetu walitenda dhambi, hata leo hawapo, na sisi tumeyachukua maovu yao. Lakini e Bwana, waliotenda dhambi ni wao, wala sio mimi, na zile dhambi zao mimi sizijui. Na neno lako limesema, roho itendayo dhambi ndiyo itakayokufa. Haki yake mwenye haki itakuwa juu yake mwenyewe. Katika jioni ya leo ninaikana ile hatia, ninaikataa ile dhambi kwa jina la Yesu. Ninakuja kwako sasa, ninakukabidhi maisha yangu na historia yangu. Haijalishi shetani amefanya nini kwenye ukoo wetu, kwenye familia yetu, kuanzia leo ninatoka kwenye hivyo vifungo, Na hayo maagano kwa jina la Yesu. Asante Roho Mtakatifu, maana tangu sasa wewe ni mkombozi wetu katika jina la Yesu. Amen. Bwana Yesu, ninanena upatanisho kati ya mtu huyu na nafsi yake. Na unajua kuna mtu hapa bado vifungo vinamtesa, amewekwa mbali na amani ya nafsi yake, akasahaulishwa mafanikio. Na sasa kwa kuliamini jina lako leo ameamua kutoka moyoni, ana wazo la kuokoa. Ninanena ukombozi wa maisha yake. Ninaikata ile kamba ya mauti, ninafukuza ile roho ya magonjwa. Enyi majini, enyi mapepo, enyi uchawi, ewe milango ya kuzimu, uliyefanya jambo lolote kwa mtu huyu, tangu sasa ninatamka kwa mamlaka ya jina la Yesu, ninaziharibu hizo kazi za shetani, ninazivunja hizo kazi, hizo madhabahu na nira za mapepo kwa jina la Yesu, mwache huru. Asante Roho Mtakatifu, maana uko hapa ni kwa ajili ya watu hawa. Amen. Nisikilize sasa, nataka nikuombee wewe uliye tayari kupatana na Yesu kama mimi nilivyopatana naye. Na nimekueleza faida nyingi za kuokoka. Kesho nitakueleza faida nilizoziona kwenye wokovu na vile Yesu anavyotetea watu waliookoka. Lakini leo nataka niombe na wewe. Wewe ndiye unayejua maisha yako, uchumi wako, familia yako, mambo yako. Na nataka nikwambie, Gideon alijua siri kwamba siri ya kuwa salama na kutoka kwenye huu utumwa ni Mungu awepo katikati yetu. Na alipompa nafasi Mungu, Mungu akamwambia, nitakuwa pamoja na wewe, na wewe utawapiga Wamidiani wote kama mtu mmoja. Na kwa imani ya Gideon, Mungu akampa wanajeshi wachache 300. Lakini wanajeshi wengi kama mchanga wa bahari wa Midiani walipigwa wakakimbia na wakatoka kwenye nchi ile, na nchi ile ikakombolewa. Nataka ninene na wewe, hata sasa inawezekana huyo Mungu akakomboa maisha yako. Sema amen. Ukiwa upo unatamani kupatana na Yesu, inua mkono wako hivi. Inua mkono wako hivi. Inua. Inua juu kabisa, inua. Asante Roho Mtakatifu. Asante wewe uonaye sirini, unayehurumia watu wako. Wakati uliokubalika ni sasa, na saa ya wokovu ni sasa. Asante kwa mkono huu ulioinuliwa juu, na sasa umeamua kupokea wokovu na kusarenda kwako Bwana, katika jina la Yesu mwenye nguvu. Na sasa wewe uliyeinua mkono juu, hebu niombe upige hatua, unisogelee hapa. Wewe uliyeinua mkono wako juu, hebu piga hatua, nisogelee hapa mbele, nisogelee. Yesu alisema, njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Wakati wa Bwana uliokubalika kukupumzisha ni sasa, ni sasa, katika jina la Yesu aliye hai. Na Roho Mtakatifu ananiambia kuna mtu kwao kuna magonjwa yasiyokoma, na kutokana na magonjwa hayo yasiyokoma yamepelekea familia yote ni maskini. Mmeuza mpaka ardhi mliokuwa mnamiliki, na bado mauti inatangazwa kwenu. Roho wa Bwana ananiambia leo nitangaze ukomo. Ukomo wa hiyo nguvu ya mateso. Hautakufa wala hamtateseka tena. Na Mungu alichokipanga juu yako atakitimiza katika jina la Yesu. Asante. Na nilitangaza jana, wale wote mliompa Yesu maisha yenu tangu Jumapili, Tangu Jumapili mpaka leo hii, na waomba kesho saa 3 tukutane hapo kanisani. Nataka niombe maombi kwa ajili yenu na tufundishane mbinu za kumshinda shetani na kuzijaa nguvu za Roho Mtakatifu. Na ile timu ya kuomba, ile timu ya waombaji, naomba nanyi kesho tukutane kanisani tuombe pamoja na hawa ndugu zetu waliopatana na Yesu. Na mchungaji Ezekiel, jua mna namba za simu, mnapoandika majina si unachukua na namba zao, muwakumbushe leo ili kesho tukutane nao wote pale kanisani. Nataka niombe nguvu ya Roho Mtakatifu ikae na maisha yako, na Mungu aliyekuokoa wewe hatutanii. Utaona mwenyewe kuanzia sasa hata salia mtu kwenu ambaye hataokolewa na Bwana. Maana Mungu alimwambia Musa amwambie Farao, hatuachi kitu, hatuachi mtu, tunakwenda na watu wetu, tunakwenda na familia yetu, watoto wetu na kila tulicho nacho kumtumikia Bwana. Sema amen. Asante. Weka mkono wako kifuani namna hii, alafu fumba macho yako. Tamka maneno haya: E Bwana Yesu. Tamka kwa sauti, tamka kwa sauti yako. Sema, E Bwana Yesu, asante kwa neno lako. Umenena na maisha yangu, nami nimelisikia hilo neno. Wewe uliyeokoa wengine, uliyetenda zamani kwa Gideon, haujashindwa kwangu leo.
Uliotenda zamani hujashindwa kwangu,
Ninakupa nafasi sasa katika maisha yangu, unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda, nikiwa ninajua hata nikiwa sijui, maana hazikuwa za kwangu.
kupa nafasi katika maisha yangu, unisamehe zangu zote.
Shetani alizileta kwangu ili niharibikiwe, apate sababu ya kudhulumu familia yangu, kwa sababu mimi ni lango la baraka za familia yangu. Kwa jina la Yesu, Yesu, ninakupokea sasa, ninazipokea nguvu zako na nguvu ya Roho Mtakatifu ikakae na mimi, ikafungue maisha yangu kwa jina la Yesu. Ewe shetani, tamka, ewe shetani, ninakukataa, ninakukataa na makusudi yako yote, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Waombaji tuombe sasa, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
Nazareti, na nguvu, naita neema yako ikaonekane Bwana.
Kama ilivyoandikwa, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo Yesu anakuwa kiumbe kipya, ya kale yote yanapita na tazama yanakuwa mapya.
Pendo lako Kalvari umetenda, kwa sababu umeokoa. Asante kwa sababu umefanya upya. Namleta ndugu huyu kwako
Kwa jina la Yesu aliye hai, ninatamka kuyavunja maagano, ninatamka kuvivunja vifungo, ninatamka kuviharibu vifungo, mikataba ya mapepo wachafu kwa jina la Yesu aliye hai.
Yesu, nikimwombea neema ya uzima, neema ya uzima, neema ya kusonga mbele, kila hila ya adui na roho zote naachilia moto gharika na kila hila ila kuachia
Ninasambaratisha mateka ya majini, mateka ya laana, mateka ya mapepo, kamba za kuzimu, laana za ukoo, maagano ya mapepo kwa jina la Yesu aliye hai.
kuachia giza kwa jina la Yesu.
Hata watu wote huko unaweza kuomba.
Kila kazi ya kipepo, kila kazi giza, kila kazi pepo,
Omba kwa ajili ya familia yako, omba kwa ajili ya ndugu zako, omba kwa ajili ya ukoo wako. Wataje wale ndugu zako hawajaokoka, wataje neema ya Mungu leo inafunguka kwa ajili yao, kwa jina la Yesu aliye hai.
roho na chomoke ukasimame
Laana na magonjwa, mikataba ya mateso ninaihukumu sasa kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai.
jina la Yesu Kristo. Rikama kila kila kwa damu ya Baba,
Kila agano na madhabahu za mapepo wabaya ninazikemea kwa jina la Yesu Aliye hai, tangu sasa na hata milele.
damu ya Yesu mipango yote za nguvu Roho zote za kishetani tunang'oa, haribu
Ninatamka neema ya kusamehewa dhambi, ninatamka neema ya kurejeshwa tena kwenye uzima, ninatamka neema ya kutengwa mbali na vifungo vya mashetani kwa jina la Yesu aliye hai,
pepo, roho za giza nachomeka kwa damu ya Yesu. Nguvu za giza achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu wa Nazareti utoka juu mbinguni akakusimamisha kwa damu ya gharama
katika jina la Yesu. Haya, ondoka, ondoka, achia, achia mtu huyu, achia, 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 chomoka, toka ndani, toka ndani.
ya madhabahu. Roho za zinakuachia jina la Yesu wa Nazareti hai. Kila aina ya vifungo zote za kishetani tunazivunja kwa damu ya Yesu, tunaharibu kwa damu ya Yesu, tunang'oa
Bwana akukemee kwa jina la Yesu aliye hai. Ninatangaza uzima, ninatamka uzima, ninatamka ushindi, ninanena uzima, ninatamka uzima katika jina la Yesu.
aliyopangwa shetani, unawekwa huru kwa jina la Yesu wa Nazareti ya jina la Yesu,
Damu ya Yesu iliyomwagika msalabani ikasamehe dhambi zote, ikaponye maisha na kuweka huru vifungo vyote katika jina la Yesu aliye hai.
katika jina
Amen. Pigia Yesu makofi ya shangwe. Wahudumu, endelea kuandika sasa watu hawa. Ninanena katika jina la Yesu aliye hai. Bwana Mungu mtakatifu, ukaendelee kusamehe maovu yote na kufuta hatia yote ndani ya watu hawa. Kamba zote za kuzimu zisiwapate tena watu hawa, na Roho wa Bwana mwenye nguvu wasimamishe watu hawa kwenye kweli na utukufu wa kimungu juu ya maisha yao, katika jina la Yesu Kristo Mwokozi. Amen. Bwana Mungu awabariki sana.